Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, baad. Baada ya kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tutaendelea katika kipindi cha Qur'ani kujifunza ahkamu tajwid, ahkamu za usomaji wa Qur'ani, hukumu gani za kuzingatia. Na alhamdulillah, wengi tunapenda kufahamu ahkamu za kujifunza Qur'ani, ni sehemu gani ikiwa hii tunazingatia. Kwa karibu katika kipindi hichi kizuri, jina langu naitwa Mwalimu Ibrahim Maroa. Utajifunza nami mwanzo mpaka mwisho, na kama utakuwa na swali usisite kuuliza. Lakini kabla sijaendelea, usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kufikia vipindi vyetu, na pia kusubscribe kwako ni moja ya sadaka kubwa ambayo unaionyesha kwa unaitoa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupatia sisi, kwa unajihifadhia. Madamu chaneli hii inaendelea kutoa mambo ya kheri zaidi, inaendelea kutoa elimu kwa inspire vijana mambo mbalimbali, basi ni sadaka kubwa sana. Hakikisha umelike na kucomment, usisahau, muhimu sana kuonesha umoja, unatunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia usisahau kumwalika mwenzako, mwalike rafiki yako ambaye unamjua hawezi kujiunga katika familia hii ya Lecture TV hapa pamoja. Tunapatikana Instagram kwa jina la Lecture TV, Facebook kwa jina la Lecture TV kama kawaida, lakini pia pale YouTube, TikTok kwa jina langu Teacher Maroa. Ukienda pale utajifunza vingi zaidi Kiarabu na mengineo. Kabla siendelea, ndugu yangu, kuna yule mgonjwa wetu bado anahitajika msaada wako kupata matibabu. Namba za simu ni kama hizo unazoziona. Tuendelee kumuunga mkono wa tusisite, mtumie moja kwa moja kule Kenya au kwa wale Tanzania apata tabu kujiunga kutoa pesa, basi nitumie mimi moja kwa moja mwalimu wake, nitaiwasilisha huko. Ni jambo la kheri ikiwa tutashika mada pamoja. Na ndugu yangu Muislamu, kama unavyonitazama saizi, nimetoka kwenye kipindi cha lugha ya afwan cha Qur'ani, tukajifunze ahkamu tajwidi. Ni kitu muhimu kweli kweli. Kitabu chetu ni kinaitwa Hidayatu Mustafid fi Ahkami Tajwid. Tuliangalia mwanzo maana ya tajwidi kilugha na kisheria, tukaangalia hukumu ya tajwidi na lengo la tajwidi. Leo tutaangalia fasl fi ahkami isti'adha wal basmala. Tutaangalia mlango unaozungumzia hukumu ya isti'adha, a'udhu billahi, wal basmala pamoja na bismillah. Ndio kitu cha msingi ambacho tutakwenda sisi kukiangalia. Ni ndani ya dakika kadhaa tutakuwa tumefika katika isti'adha na basmala. Isti'adha kwa ufupi tunasema ni a'udhu billahi minashaitani rajim, na basmala ni bismillah. Hiyo ndio tofauti isti'adha na basmala. Katika kitabu cha Ahkamu Tajwid, Hidayatu Mustafida fi Ahkamu Tajwid, nasema hivi: idha ata alqari'u bil isti'adha wal basmala wassura fakam wajhan fiha, pindi msomaji wa Qur'ani, kwa kuwa tunaangalia hukumu za usomaji wa Qur'ani, pindi msomaji wa Qur'ani atakapoleta au atakapohitajia kusoma Qur'ani, sasa akataka kusoma isti'adha, kusoma a'udhu billahi, asome na basmala bismillahi pamoja na sura kwa wakati mmoja au wakati tofauti tofauti, kuna hali ngapi za kuzingatia au kuna hukumu gani anapaswa msomaji anatakiwa azingatie? Fiha arbaat aujih, kuna hali nne. Tuende moja kwa moja kanisikiliza. Hali nne, fiha arbaat aujih, kuna hali nne, hali ambazo zinaruhusu. Anasema hali ya kwanza, qat'ul jamii. Qat'ul jamii maanake kukata zote, maanake utaisoma a'udhu billahi peke yake, bismillahi peke yake, na hali kadhalika sura peke yake. Mfano hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Sawa, umeisoma tofauti. A'udhu billahi umesoma peke yake, bismillah umesoma peke yake, na sura umesoma peke yake. Hiyo ndo hali ya kwanza, qat'u jamii, unakata Hali zote. Bila shaka tunafahamu kabisa Allah Subhanahu wa ta'ala tuambia katika Qur'ani, fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'id billahi minash shaitani rajim, pindi unaposoma Qur'ani basi taka ulinzi kwa Allah Subhanahu wa ta'ala kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hakuna budi mwanzo wa sura au katikati wa sura. Tuangalie sasa hali ya pili. Hali ya pili tunasema waslul basmalat bisurat faqat, kuunganisha bismillahi na surat. Maana yake hivi, utaisoma a'udhu billahi peke yake, kisha utasoma sura afwan, bismillahi na sura kwa pamoja. Twende kwa mfano, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Tajika pumzi sawa. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, kama hivi. Lakini usomaji wa namna kama hii inahitajika pumzi. Mimi mwenyewe pumzi yangu kidogo changamoto, huwa napenda sana nisome kwa ile hali ya kwanza, qat'u jamii. Tuangalie hali ya tatu, waslul isti'adha bil basmala faqat, kuunganisha a'udhu billahi na bismillahi basi tu, sura haiunganishi. Maana yake a'udhu billahi na bismillah utasoma kwa wakati mmoja, kisha utasimama utasoma sura. Mfano, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Hapo tunaita nini? Waslul isti'adha bil basmala faqat. Na hali ya nne inasema waslul jamii, kuunganisha yote. Yaani maana ile mwanzo tuliangalia tunasema nakata zote, lakini hapa unaunganisha zote. Mfano pia hii inahitajika pumzi, nikikata mtasamehe. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Muona pumzi yangu inaenda inaenda mwishoni mwishoni, sasa pumzi yangu kidogo changamoto. Kwa hiyo ndio hali hizo. Muhimu tumesema msomaji wa Qur'ani ambaye ndio wewe, unaposoma Qur'ani, unapotaka sasa kuisoma a'udhu billahi, usome na sura sawa na bismillah iko pamoja, utafanya vipi? Tukasema hivi, tunzo kitabu tuambia hivi, qat'ul jamii, unakata zote. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Hali ya pili, waslul basmala bisura, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Hali ya tatu, waslul isti'adha bil basmala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na hali ya nne, waslu jamii, kuunganisha yote. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad. Mfano wa hivi. Na imani umefurahi na umejifunza. Karibu sana katika Lecture Online TV tuweze kujifunza mengi zaidi. Endelea kutazama, kusubscribe, kulike na comment ili uweze kujifunza mengi zaidi. Kama una swali uliza hapo katika comment, tutasaidiana zaidi na zaidi. Tajwidi inshallah utaifahamu. Shukran. Kabla simaliza, tusisahau kumsaidia mgonjwa wetu, ndugu yetu anahitajika msaada sana. Namba za simu zishatajwa hapo. Hima toa sadaka yako kidogo ulichonacho, jalia inshallah. Tuombeane dua nyingi sana na kheri zaidi sana, mgonjwa aweze kuwa na afya njema. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda kujifunza lugha ya Kiarabu, usajili ushafunguliwa, tutajifunza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7, kozi itaanza. Ni wakati wako sasa wewe kuijua lugha ya Kiarabu. Asalamu.